Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Frank Kipapi, kama mlivyopewa mataarifa, na hudumu toka kamati ya maombi ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Natokea Morogoro, wilaya ya Kilombero. Nina watoto wawili, mmoja yuko chuo kikuu, mmoja yuko form 6. Haleluya. Lakini Mungu amenipa neema kuwa mlinzi wa mwalimu mmoja anaitwa, nafikiri mnamfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nitamtaja huko mbele ya safari. Jina la Bwana ibarikiwe. Huduma yangu mimi sana ni neno la maombi la nyakati linalotakiwa kwa ajili ya kuelekea mahali fulani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema nyakati huamliwa na neno la nyakati. Nyakati huamliwa na neno la nyakati. Leo naweka msingi na kesho, lakini siku ya tatu tutaingia kwenye maombi ya kufunga ili kuvusha vinavyotakiwa kuvusha. Nyakati huamliwa na neno nyakati. Wakati naweka msingi, nilifafanua kidogo hilo neno. Tunaposema nyakati maana yake nini? Tunaposema nyakati maana yake ni vipindi fulani vilivyoamliwa kwa mtu, kwa familia, kwenye eneo, kwenye kanisa na kwenye taifa. Maana yake kipindi fulani. Kwa mfano, tulikuwa na kipindi cha Nyerere, tukaja na kipindi cha Mwinyi, tukaja na kipindi cha Mkapa, tukaja na kipindi cha Kikwete, tukaja na kipindi cha JPM. Sasa tuna kipindi cha Samia. Ni nyakati tofauti. Haleluya. Haleluya. Sasa hao ni watu wa nchi, tuachane nao. Mungu ameweka nyakati kwa kila kitu. Kwa mfano, wale wanaofuga nguruwe wanafahamu nguruwe anabeba mimba muda gani? Na nini? Na nini? Umesikia hicho kitu? Kwa hiyo nguruwe amewekewa nyakati. Ukienda kwa wanadamu tunakaa tumboni miezi 9, sawa? Ukienda kila unachokiona, mpaka migomba, mpaka mbuzi, mpaka tembo, chochote kimewekwa kwenye nyakati. Haya, mgeukie jirani yako, muulize swali. Nyakati zako zinasemaje? Muulize tena, nyakati zako zinasemaje? Ni kipindi cha kuliwa au ni kipindi cha kula? Haleluya. Kwa sababu askofu, unaweza kukaa, wengine nyakati zao sasa wanatakiwa kunyonyesha, ila wanataka kunyonya. Si umeelewa? Si umeelewa? Ukitangaza maombi wanakuja watu wawili. Tunataka tuzichunguze hizo nyakati, halafu tupush. Haleluya. Hujanielewa. Naomba mmoja some Hosea kwanza. Hosea 13 mstari wa 13. Naamini kuna wajina wengi wako hapa. Hosea, usipunguze neno, soma ilivyo.
Utungu wa mwanamke mwenye mimba utampata. Yeye ni mwana asiye na akili.
Tulia kidogo. Anasema hivi, mwanamke mwenye mimba atapata na utungu. Kuna tofauti ya uchungu na utungu. Uchungu ni kitu kingine na utungu. Sasa anasema utungu wa mwanamke mwenye mimba utampata. Alafu anasema mwana asiye na akili huchelewa. Wamama wote wanajua, sio mama anataka kwenda leba, ila mtoto huwa anasema muda wa kukaa tumboni umefanyaje? Umeisha. Haleluya. Anasema ukifika muda umeisha. Sasa nisikilize mtu wa Mungu, yako mambo ambayo Mungu anasema muda wa wewe kuyapata ulishaisha. Alitaweka uchungu, akaweka utungu, akaweka kila kitu. Kwa bahati mbaya wewe hujui saa ambayo Mungu ameiamuru sasa kitu kipi kinatakiwa kizaliwe kwenye jambo fulani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hii wiki kama umekataa kule leba, huwa kuna sindano za kukupiga ili uchungu utengenezeke kwa lazima. Na ninawapenda wale manesi, wakiona mama unazubazuba huwa wananyanyua kofi mbili tatu, wanakuambia sukuma mtoto atoke, maana muda umefika. Mwambie jirani yako, hata kama ikibidi makofi tutakunasa tu, lakini lazima uzae kitu Ebeneza. Haleluya.
Haleluya. Kwa sababu ni kwamba nesi baadaye anakuambia hongera, lakini kaisha kuwasha vibao vya kushoto vya kulia, halafu anakuuliza anaitwa nani, jina lake tumpe, halafu unasema anaitwa Yusufu. Mwambie jirani yako, ikibidi kupigwa vibao utapigwa vibao. Haleluya. Sasa kama unaandika, andika hivi: nyakati za mtu, nyakati za familia, nyakati za eneo, nyakati za kanisa na nyakati za taifa. Fungia hivyo hivyo. Tunapoweka msingi kuna vitu siwezi kuingia sana mpaka tutakaposogea. Sasa point ya kwanza andika. Uwe huru, ukiona hujaandika ambia unanikimbiza mwalimu taratibu. Message sio nabii niliyokuwekea masharti. Mimi niko free, nataka tuende tunaongea. Jambo la kwanza, nyakati za mtu, nyakati za familia, nyakati za eneo, nyakati za kanisa, nyakati za taifa. Kama uko tayari nipungie mkono nihame leo eneo. Amen. Sasa andika, nyakati za eneo lako zinaongea nini? Nyakati za familia yako zinaongea nini? Nyakati za wito ambao Mungu zinaongea nini? Na nyakati za kanisa zinaongea nini? Mfano wa kwanza, fungua kitabu cha Mwanzo 37. Msomaji naomba usome.
Amen. Kitabu cha Mwanzo.
Tunaiangalia familia ya mzee Yakobo, halafu tutafsiri, halafu turudi kwetu tujipime tunapoweka msingi. Mwanzo mlango wa 37 mstari wa kwanza na wa tano.
Amen. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea babayo habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Mstari wa 4, ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Mstari wa 5 na wa mwisho.
Tulia kidogo hapo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naomba unitazame. Sema amen.
Amen.
Hii ni familia ya Yakobo. Mbingu zinamweleza Yakobo kwamba katika hao watoto 12 unayo, huyu mfunike kwa maombi. Yakobo akaenda kutengeneza joho, akaenda kutengeneza kanzu. Ameambiwa huyu ndiye amebeba nyakati za hii familia, amebeba nyakati za taifa la Israeli, amebeba nyakati za dunia, mtunze. Yule mzee akatafsiri vingine, akaenda kushona nguo nzuri. Kwa nini? Kati ya watoto wake wote, huyu mtoto kila wanachofanya wenzie alikuwa analeta taarifa. Baba ndani ya moyo wake akasikia msingi na kumpenda. Ni kama vile tulivyo hivi, wazazi wanafahamu kuna mtoto akikosa, kama walipanga kuadhibiwa, na huyo akikosa adhabu inapita pembeni. Kwa nini? Kwa sababu kipenzi cha mzazi yule mtoto naye yumo humo ndani. Mtoto huyo hata wenzie wanajua huyu cha msingi, hata kama akiomba kitu na wenzie wanaponea. Mzazi yoyote, familia yoyote, huwa kuna kuwa na mtoto ambaye anagusa moyo. Sasa nisikilize, ukishaona kuna mtu unayoyasema anayatekeleza, unayoyapanga anayatendea kazi, unayoyatekeleza na Mungu anakusemesha. Ikibidi shule mtafutie nzuri, ikibidi muendeleze. Mbele yake amebeba vitu vikubwa, mbele yake amebeba mambo mazito, mbele yake mtavuka kupitia huyo. Haleluya! Sasa nisikilize, Yakobo akamshona nguo. Unajua joho kumfanyia kanzu nzuri, maana yake yeye aliambiwa mfunike kwa maombi, yeye akafanya kitu cha tofauti. Sasa nisikilize, kilichofuata ni ndugu kumchukia. Sasa hiyo inamaanisha nini?
Kuna wakati unaweza ukapita mahali kila mtu hakupendi, kila mtu anakusema vibaya. Ukijicheki toka mwilini mpaka rohoni, hujafanya kosa lolote. Mungu asikupe kuhuzunika. Unaambiwa wewe hufanani na wao. Saa hizi hawatakuelewa, lakini kuna saa watakuja kukuelewa. Amen. Saa hizi hawatakupenda, kuna saa watakuja kukupenda, kwa sababu ukifika eneo la kuvuka kwenye saa ya kwamba ujulikane na mbingu zinasubiri kwanza wewe ujikubali. Napenda Yusufu, napenda Yusufu. Nataka tumwangalie kidogo Yusufu na tutafsiri. Twende mstari,
Amen. Mstari wa 5.
twende mstari.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Mstari wa 6, akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Sawa.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Mstari wa 8, ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi?
Ishi hapo hapo. Walitoa tafsiri, utatumiliki, utatutawala. Sasa nisikilize mtu wa Mungu, sijui kama huwa unasoma Biblia. Yakobo ndiye alikuwa mtoto wa pili. Walikuwepo watoto wawili, Esau na Yakobo. Sawa? Yakobo ndio alitakiwa kuwa mkubwa. Imeenda kwa Yakobo, amezaa watoto 12. Mtoto wa mwisho Baraka ndiye anayetakiwa kubeba nyakati. Kwenye nyumba ya Isaka, Yakobo ndio alibeba nyakati. Kwenye nyumba ya Yakobo, Yusufu ndio alibeba nyakati. Kwenye nyumba ya Yusufu mdogo Ephraim ndio alibeba. Yaani Rebeka kama mama alipojifungua, mtiririko ulikuwa mdogo ndio atakayekuwa mkubwa, mkubwa atakuwa mdogo ndio. Zimeenda kuanzia Rebeka, wamekuja watoto wa Yakobo, wamekuja watoto wa Yusufu. Sisi ndio tunaelewa saizi nyakati ziliongewa. Nisikilize mtu wa Mungu. Watu wengi sana mkiwa kwenye matatizo, mkiwa kwenye changamoto, ndio mnaacha kutumika. Nipo hapa kukueleza wale waliokataliwa, walio kwenye mazingira magumu, ndio wanaoandaliwa kwa ajili ya mambo makubwa baadaye. Usipoteze nyakati zako. Usipoteze nyakati zako. Saa hizi wewe unaniona nasimama na wewe hapa mbele yako, lakini mimi ndiye mtoto kwenye familia ambaye ni hata mali za kuoa sikupewa. Nampenda Yusufu kila hatua. Yeye hakuwa bize na watu, alikuwa na bize na aliyetengeneza nyakati. Mgeuke jirani yako, muangalie usoni, mwambie nyakati ngumu zinapokuzunguka, mbona unawaangalia watu? Msemeshe hajasikia tena. Mwambie unajua wewe ni kiongozi baadaye. Mwambie tena kwa nguvu, unajua wewe ni kiongozi wangu wa baadaye. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu, geuza kutazama matatizo. Watu wote waliobeba nyakati kwenye familia, kwenye nchi, kwenye kanisa, lazima wapitie maeneo ambayo watu wengine wote hawana haja nayo, lakini kuna saa kila mtu atamtaka. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, saa hizi uniheshimu, lakini baadaye utaniheshimu. Mwambie kwa sauti, saa hizi uniheshimu, baadaye utaniheshimu. Sema amen. Hebu tuangalie mstari wa 19 na wa 20. Naweka msingi kwa sababu hii nyumba tunataka tuipandishe ya Roshin. Kama kuna watu wamekata tamaa, wamefikiri hawaendelei, nimekuja kupiga greda. Watatakiwa kwenda mbele.
Amen.
Ulikata tamaa, ulikuwa na mpango wa kuacha utumishi, utarudi mwenyewe. Greda limekuja, utasogea.
Amen.
Twende.
Mstari wa 19, wakasemezana wao kwa wao,
Sema hata kama wanaongea wao kwa wao, mwambie mimi hawaniwezi, nimebeba nyakati zao.
hata kama wanaongea wao kwa wao, mimi hawaniwezi, nimebeba nyakati zao.
Inawezekana hili kanisa linasema subiri, subiri tuende nyumbani turudi tena. Tukirudi hapa kila mtu atajua.
Tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue, Na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Sema amen.
Amen.
Sasa naomba hapa tutazame, naomba unitazame. Wanaposema yule bwana ndoto anakuja, ndoto ni vision, ndoto ni maono.
Amen.
Waliposema tuue, walikuwa wanaua maisha yao. Waliposema tumuuze, walikuwa wanauza. Yusufu alikuwa ni